Majina naitwa Shabani Ali Barua. Tumekuja hapa Mbweni kwenye msiba wa ndugu yetu au rafiki yetu Bwana Omari Khatibu. Sisi Omari Khatibu ni rafiki yetu, ni ndugu yetu, tumesoma naye chuo cha Tegeta Vocational Training Center kwa muda takriban kama miaka 2. Ni mtu ambaye kwa tunaishi naye kwa wema, hamna ambaye hafahamu hilo. Na leo Mwenyezi Mungu amemkumbuka, tumekuja kumstiri ndugu yetu kwa wema aliotenda, na sisi ndo tumekuja kumtendea wema huo huo. Hatuna cha kumlipa, tunamwombea dua Mwenyezi Mungu akamweke mahali anapostahili kuwekwa. Kwa ushauri wangu, vijana wengi tukiishi mtaani tuishi kwa wema na kuhurumiana. Kila mtu unayemuona usimdharau, kwa sababu hujui kesho yako nani atakusaidia au nani atakunyanyua katika maisha yako. Muhimu ni kuishi kwa wema na kuhurumiana. Hilo ndo nalowahusia vijana wenzangu. Sisi kama wachache tuliowafika hapa tumekuja kuwakilisha ambao ni wengi wamebaki majumbani. Na washauri tu, ikitokea jengine tuendelee kushikamana na tuendelee kusaidiana na kama juhudi zao zilizoonyesha wengine ya kuwepo, lakini michango yao tumeiona. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa walichokitoa. Neno langu la mwisho, tushikamane, tusaidiane, tusitengane.
Sijawahi kuona akigombana na mtu walau kwa bahati mbaya, yaani ile kwa bahati mbaya kwamba mimi nina ugomvi na mtu kwa kuwa yeye rafiki yangu, ule ugomvi na yeye afanyeje, auingie yeye sana, atasuluhisha, atafanya suluhu baina aslahu bainakum. Huyu Umar mpaka hapa alipofikia, si muongo, yeye alikuwa ni mtu kanyoka. Sehemu ya ucheshi anakuwa ni mcheshi, sehemu inayohitaji upole anakuwa. Na hata alipotoka katika ajira nzuri, kipato kikawa kimeanguka, akaenda katika ajira nyinginewe, bado alikubaliana na hali halisi na akawa anataka cha halali. Nimefahamika mabwana? Kwa wale vijana wenzangu wa lika langu, basi hiki ndio kiigizo.